One hour. Oh, nimekaa sana kama sijaongea kwa media. Na bado tutaongea tu. Najua DCI wako hapa. Mkuje wengi. Lakini baka tuambie Wakenya ukweli. Saa hii polisi akiniona hiyo ni pesa direct. Mimi polisi akiniona ni pesa. Jana tumeanza mshumaa. Hatukuwa maandamano. Jana tu kwa maandamano. Tukaenda Jakarta tukaanza mshumaa. Na nilikuwa nimevaa kanzu ya white. Tukatoka hapo tunaenda kuona watu wetu Mama Lucy. Kufika Mama Lucy dakika moja tu, almost one hour. Mimi mtu mmoja. DCI kama 100. Mimi mtu mmoja. Dakika tu kidogo. Na sijafanya maandamano. Ni mshumaa tulikuwa tunaagiza. Kama ingekuwa akili yangu, sasa hii ningekuwa sel. Mimi Mosi nimekimbia bako kwa muchari. Nikatoa nguo yote nikabaki uchi. Nikakuwa masabu nini yangu nikafunika nywele. Ndio wananijua wanasema ai, na huyu Mosi ni tumemwona hapo yenyewe. Kwani sasa hivi amekufa. Mwingine amekuja kuangalia kwa mucha. Ai! Ah, sio sio. Ananichuna. Na nifanya nimekufa kabisa. Nikabaki. Ati sasa hivi tukienda mahali polisi wanatufuata. Mimi Omosh mwenye sina hata baskeli. Watu wanaongea Kenya vibaya, watu wanaongea Kenya vibaya, lakini Omosh akiongea mbaya sel. Nilitolewa Kisumu Subaru mbili ni kama nimeiba. Na mimi Omosh, abu niambie, mimi Omosh mtu mmoja tu. Mimi Omosh mtu mmoja. William Samoei Ruto hataki kuniona nikiongea. Na sio mimi pia, sio kupenda kwangu. Sio kupenda kwangu, ni Raila amekataa. Sio kupenda kwangu, ni baba amekataa. Saa zingine unajua tunakaa kwa nyumba tunasema tu hatutoki kwa nyumba. Lakini damu ya Raila ni mbaya. Wewe unatoka tu unaenda. Hujui utakufa, wewe unatoka tu. Damu ya Raila Amolo. Saa hii naona mapasta wanatembea kila mahali. Wanasema ati Raila Amolo Odinga aongee na William Samoei Ruto. Saa hii na hao mapasta ndio walikaa chini wakatuambia, wakaapisha William Samoei Ruto kama president ya Kenya. Wakatuambia si uchawi, ni maombi. Sisi kama watu wa Azimio tulikubali kukula uchawi yetu. Watu wa UDA wakule maombi yao. Na tulikubali hata kama unga itafika 2000 tutanunua. Venye unga ilikuwa 110, hakuna mtu alikuwa anasemaga tuende maandamano. Hakuna. Venye kila kitu ilikuwa chini, hakuna mwenye alisema baba tuende maandamano. Saa hii walikuwa wanatusi Raila Amolo Odinga, mchawi mwenye anavaa sufuria kwa kichwa, msee ya kitendawili. Saa hii kila mara tunaenda maandamano lini? Tunaenda maandamano lini? Kama unataka kuenda maandamano, kama unataka kuenda maandamano, kama unataka kuenda maandamano, tunakuambia free. Raundi mtu anaenda maandamano kulingana na venye njaa inamuuma. Hiyo ndio maana huwezi kutana mtu ako na gari ama huwezi enda Karen upate mtu wa Karen anaenda maandamano. Ni sisi, unajua mtu wa Karen ajui bei ya unga. Ukweli ajui bei ya unga. Sisi watu wa chini ndio tunajua bei ya unga. Na sisi tulikubali maisha ikuwa juu. Maisha ikuwa juu. Tulikubali kila kitu. Na tulikubali hata kama Ruto anajengea watu manyumba, anatengeneza barabara, lakini maisha ikuwe chini. Abu niambie, unalala njaa na mtu anakuambia anakujengea nyumba, anakutengenezea barabara. Kwa nini hizo pesa yenye anataka kutengeneza, anataka kuenda nayo barabara, apunguze nayo bei ya unga? Na inakuja after 2 years Hautaona mtoto hata mmoja akienda shule. Hakuna. Utanunua unga ama mtoto atasoma. Mimi kama Moses, mtoto yangu atoke shule aniambie nimefukuzwa, pesa nitakana, namwambia enda kwa chief. Raila Amolo Odinga alisema akikuwa president kutoka nursery hadi high school ni free. Kitambo William Samoei Ruto akifanya maandamano, akienda mahali alikuwa anaweka ameacha 10 billion, 5 billion. Sasa hii akienda kila mahali nitawapea 10 billion. Akikuja hapa Jakarta ataambia nitawapea 5 billion. Sasa hii ni kutenga, na kitambo ilikuwa nimetoa. Maisha iko juu. Na hizi maisha na bado itakuwa juu. Na bu niambie Raila Amolo Odinga, mimi ningependa kuambia baba, sisi kama watu wa Azimio tumejipanga. Hata kama unga itafika pesa ngapi tutanunua. Watu wa UDA pia nyinyi endeni maandamano. Endeni maandamano yenu, unga irudi chini. Sisi tumeenda maandamano ikakataa. Na baba raundi tukienda maandamano, Raila Amolo Odinga, tukienda maandamano, tunataka tuende maandamano 24 hours. Wengine wanaenda maandamano kutoka asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wengine wanachukua kutoka saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Juu tumejaribu, tumejaribu, tumejaribu imekataa. Lakini maandamano ya siku tatu, baba Raila Amolo Odinga, maandamano ya siku tatu. Ya kwanza tulienda tukakimbizana, mapolisi wakatupeleka mbio, tukaenda. Ya pili hivyo, ya tatu kila mtu alichoka. Tulichoka na polisi pia wamechoka. Kila mtu anaangalia tu mwingine wenzake hivi. Walichoka na sisi pia tumechoka. Na hebu niambie, tuende maandamano 1 week. Tuende maandamano 1 week. Baba, tumejaribu maandamano 3, 2, 2 days. Tukatoka draw. Tulitoka draw. Tulitoka draw 0-0. Jaribu tena ikuwe ni 4 days. Tuone venye itakuwa. Kama tutatoka draw tena. Tukitoka draw, jaribu tena 5 days. Ikikataa, jaribu tena 1 week. Ikikataa tuende 1 week, 1 week, 1 week, 1 week, 1 week, 1 week. Hatuendi maandamano juu ya kupenda kwetu. Tunaenda maandamano juu maisha iko juu. Abu niambie saa hii unga itoke from 240 venye iko saa hii irudi 50 bob. Kuna mwenye anaweza na maandamano? School fees irudi chini. Kuna mwenye anaweza enda maandamano? Tunaenda maandamano juu maisha iko juu na kila mtu anaumia, na baka polisi wenye wanatutupia tear gas. Hakuna duka imeandikwa polisi, hakuna shule imeandikwa ati wewe ni mtoto wa polisi. Watu wanatoa 5000, watu wanatoa 1000. Hakuna. Hakuna. So William Samoei Ruto, kama utaki tuende maandamano, kama utaki tuende maandamano, kila kitu irudi chini. Kila kitu irudi chini. Anza na unga, itoke from 240 ikuwe 10 bob. Tunaanza na unga. Unga itoke from 280 hadi 10 bob. Lakini sijui Raila, unajua Raila pia akisema ni maandamano hadi kuwa ni 10 bob, bado tutaenda. Hiyo pia ni shida, hiyo pia ni shida nyingine. School fees irudi chini. Hatutaki barabara. Tushibe, lakini barabara ikuwa ni mbaya. Tulale nje. Tusijengewe manyumba lakini tushibe. Abu niambie, umelala kwa nyumba umefunga mlango yako na uko njaa. Umejengewa nyumba unalala kwa nyumba na uko njaa. Na juzi nilisikia William Samoei Ruto alituambia hata tuvae sufuria kwa kichwa 10 years unga haitarudi chini. Alituambia hata tuvae sufuria kwa kichwa hadi 10 years unga haitarudi chini.
Sisi kama Wakenya tumekubali kulala nje na tushibe. Tumekubali barabara isikuwa Kenya na tushibe. Mimi Omosh nimejengewa barabara, imetengeneza barabara, nikufe kesho, barabara itasaidia na nini? Nimejengewa nyumba, nitalala kwa nyumba na nimelala njaa. Swali, punguza gharama irudi chini. William Samoei Ruto, punguza gharama irudi chini. Najua kuna DCI. Najua kuna DCI hapa. Najua kuna polisi. Ningependa kuambia polisi wenye wako hapa, msikubali kutumika. Msikubali kutumika. Abu niambie, unapata mtu hata hakuwa maandamano anapigwa kama gunia. Anapigwa. For example, kama ule mtoto mwenye alipigwa risasi pale, mtu mwenye alikuwa anauza melon na ndoo anapigwa risasi. Jana tulikuwa tunaombolesha, hatukuguza kitu ya mtu. Bado Musa anataka kupigwa pinga, rudi ndani. Ati mimi sasa hivi nikiona Subaru mbio. Na kitu mimi almost 1 hour sitasahau kwa maisha yangu yote. 2023 Subaru. Nimechukia Subaru. Mimi nikiona Subaru chua singoji. Najua kitu Subaru imenifanyia. Najua Subaru ilinitoa Kisumu mpaka Nairobi. Venye niliwekwa sel, dakika kidogo Subaru imenichukua. Dakika kidogo sasa hivi nikiona Subaru ndio. Singoji. Ili wanipige risasi lakini singoji, naenda. Jana nilikuwa kwa Ramogi TV. Nimefuatwa na gari. Mimi almost mwenye sina baskeli, mimi tu. Mimi Ruto, mimi Ruto, mimi niko na nini? Mimi niko na nini? Hata pesa ya kunyoa ndefu sina. Niko na nini? Siwezi lala, mimi siwezi lala. Niko na nini? Inakumbuka serikali ya Moi. Na mimi si kwa ubaya. Mjaluo mwenye ako hapa, we ni dume. Wenye wamekufa kutoka 1990 hata kama sijazaliwa ni Wajaluo. Hata mimi najua one day nitakufa. Si ati sijui nitakufa, ninajua nitakufa. Na hata kama nilipangiwa nitagongwa na gari nikufe, hiyo ndio nilipangiwa nitafanya hivi. Kama nilipangiwa ati nitakufa 2023, hivyo ndio nilipangiwa nitakufa hivi. Lakini mpaka tuseme ukweli, Wakenya wanaumia. Ati ukisema Wakenya wanaumia, sel. Wewe unaumia kwa nini? Si uende kazi. Kazi kwa. Na wewe unaambiwa uende mjengo. Umesoma uko na degree, uende mjengo. Sasa unaambia kama wewe ni mwalimu, wachana kazi ya mwalimu, enda mjengo. Kama wewe ni daktari, wachana kazi ya daktari, enda mjengo. Na Wakenya ni wajinga. Serikali ya William Samoei Ruto wakati ya campaign aliweka logo yake, aliweka mkokoteni. Which means alituambia kazi inakuja ni ya kazi ya mjengo. Na ukitaka kujua pilot ya ndege anakaa mbele ama nyuma? Anakaa mbele, si ndio? Dereva ya gari anakaa mbele ama nyuma? Mbele. Dereva ya pikipiki anakaa mbele ama nyuma? Mbele. Na dereva wa wheelbarrow anakaa mbele ama nyuma? Anakaa nyuma. Hiyo ndio Kenya sahihi. Mimi mwenye natembea na tuktuk, silali kwa nyumba. Nalala kama mguu mmoja iko nje. Nikisikia tu gate ruak ndio. Subaru. Sasa hata sasa hivi nimeongeza kitu, sikio yangu ipanuke zaidi. Nataka nisikie hata kama Subaru inapita Bicenta, nisikie niko hapa. Juu tunasema ukweli. Na maisha iko juu, hata William Samoei anajua maisha iko juu na anatuambia hakuna pesa. Abu niambie hakuna pesa after 2 years Wakenya watakuwa wapi?
Ningependa kuambia mama yangu mwenye alinizaa, mama yangu mwenye alinizaa, na kuambia leo mimi kama Omosh One Hour unirudishe penye ulinitoa. Naambia mama yangu anirudishe penye alinitoa, nitarudi. William Samoei akitoka kama yeye sio president, nimekubali nitarudi. Ama mimi najiuza mwenye anaweza ninunua nihame nitoke Kenya. Hata kama nitauza bei ya cheap, nimekubali. Bora tu nisiuze Uganda. Na kila mtu mwenye ako hapa, kila mtu mwenye ako hapa, ende ulize babu yenu mlitoka wapi. Kila mtu arudi penye walitoka. Tutarudi baadaye. Sisi Wanajaluo tunajua tulitoka Sudan. Mimi kama Moses najua narudi Sudan. Kila mtu kama wewe Kikuyu, arudi babu yenu mlitoka wapi? Mlitoka wapi ndio mfike Kenya? Wakamba, arudi babu yenu ndio tufike Kenya, tulitoka wapi? Mimi nilijua sisi Wajaluo tulitoka Sudan, South Sudan. Mimi najua mimi almost kama almost 1 hour. Hata nikienda huko nafanana nao kabisa. Wataniambia umekuja nyumbani. Juu nafanana nao kabisa. Abu niambie. Saa hii uko na watoto watatu wenye wako high school. Na saa hii unasikia one term 45,000. Na uko na watoto watatu na kazi yenye iko ni ya mjengo. Na mjengo pia huwezi enda hivi hivi. Ati sasa mimi Jaluo niende ati unaitwa nani Uchie, ende kufe huko. Inalingana na engineer wa hapo ni nani. Sasa hii kila kitu Kenya ni ukabila. Mjengo wenyewe hakuna. Na tunaambia ati tuende tufanye kazi ya mjengo. Jacaranda ni hii Jacaranda ni kubwa. Si hata tuna kazi ya kufanya. Tumetafuta kazi hadi kazi ya kutafuta kazi ikakuwa ni kazi. Unaamka asubuhi umeng'ara. Unaenda kutafuta. Umetafuta kazi kutoka asubuhi mpaka jioni. Unarudi. Mtu anafikiria umetoka kazi, kumbe umetoka kutafuta na hujapata. Nikimalizia point yangu ya mwisho nikimalizia, William Samoei Ruto, ndio sisi wa Kenya tusiende maandamano. Punguza bei ya gharama irudi chini. Wewe kopa, usijali, wewe kopa tu. Wewe kopa pesa, sisi bora tusibe, wewe kopa. Wewe kopa tu, bora tu tusibe. Wewe kopa tu. Juu abu niambie saa hii nilisikia maandamano ya kwanza yenye tuliambia tuli lose 2 billion. Tuli lose 2 billion siku moja. Haya, tukilose wanasema tume lose 2 billion. Hatujaenda maandamano. Hatujaenda maandamano. Hatujasikia ati leo tumetengeneza 2 billion, hii 2 billion imefanya hii na hii na hii na hii na hii. Hakuna. Ya kulose ndio tunaambiwa. Lakini yenye zinaingia hatuambiwi. Baba, fanya maandamano. One week, hiyo wiki yenye ilipita tulitoka draw 0-0. Ya kwanza tulienda maandamano, tukakimbia, tukakimbia, tukarudi. Siku ya pili hivyo hivyo. Ya tatu kila mtu alichoka. Polisi anakuambia nifanyie kitu nimefanya mimi nimechoka. So Baba Raila Amolo Odinga, president yangu mwenye nilipigia kura. Tafadhali tafadhali Jacob, agombo thiring'inyi, agombo kidi kibudi, agombo fer kiteng, agombo ng'amo tho gwonyre, agombo yuri mito sibni mecha mindi, to kiki fula ka uma bekong. Agwambo baba, agwa tinga Jacob, na mimi mjui Raila Amolo Odinga vizuri.
Simba.
Muniulize Raila Amolo Odinga ni nani? Simba. Unajua nyinyi mkiona Raila Amolo Odinga hata amefunika macho, mnasema huyu mzee analala. Ende tu mguze nywele tu kidogo, huyu mzee analala. Raila akifunika macho anaongea na Mungu direct. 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 Raila ukimwona baba amefunga macho, anaongea na Mungu direct. Ukiona Raila analia, kuna kitu Mungu amemwambia mbaya.
Wewe usifikirie machozi ya Raila inaendanga bure. No. Na Raila Amolo Odinga hakuzaliwa hivi hivi. Funika mdomo nani, sema na wasa. Hii kitu ilianza kitambo. So wana Kenya, tumekubali gharama irudi chini. Sawa. Sawa, haina shida. Ati time yangu imeisha. Oh, nikimalizia ya mwisho ya mwisho. Ya mwisho kabisa, ya mwisho siongei tena. Ya mwisho ya mwisho ya mwisho kabisa, ya mwisho. Ya mwisho. Baba Raila Amolo Odinga. Sisi kama watu wa chini, sisi kama watu wenye hatuna uwezo, wenye kupata hata unga moja ni ngumu. Wenye tuna sisi ndio hustler na kuna unajua kuna hustler. Hustler Ruto alisema ni hustler. Hustler ni mwenye akiamuka asubuhi anajua anaenda wapi. Sio hustler, sio ule mtu ana kabisa, hapana. Yeye akiamuka anajua naenda kwa sababu. Asanteni sana, Mungu awabariki.